Baby, siku tukioana nitakufungulia biashara kubwa. Siku tukioana nitakujengea nyumba nzuri kubwa. Siku tukioana nitakununulia gari zuri. Siku tukioana nitakufanyia surprise nyingi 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 sana. Haya ni baadhi ya maneno ya baadhi ya vijana ambao wakati wa uchumba wanakuwa na ahadi nyingi sana. Wanakuwa na ahadi za aina mbalimbali. Wanakuwa na ahadi ambazo mwisho wa siku zinakuwa ni ngumu kwao kutekelezeka. Msukumo ambao wanakuwa nao ni kama vile wanatengeneza mazingira ya kuonekana kwamba wao si haba, Kwamba wao change ipo, Wao mambo yako vizuri. Wengine wamediriki mpaka wanaenda kuwazima nguo. Nguo ya kwenda kuchumbia. Wengine wanazima pikipiki. Wengine wanazima magari ili aonekane ni mtu fulani tu, ili aonekane ni mtu ambaye kipato chake ni kizuri. Unajidanganya, unajidanganya kwa kila kitu ambacho unakifanya wakati wa mahusiano ya kiuchumba. Jambo lolote lile ambalo unamwambia mpenzi wako wakati wa uchumba, kumbuka wakati wa ndoa atataka kuliona. Na ndio maana huwa tunasema kwamba uchumba ni kivuli cha ndoa. Kwa kila ambacho kitaonekana kwenye uchumba anatamani akione kwenye ndoa. Kama ulikuwa unamwambia maneno mazuri, maneno matamu, anatamani kwenye ndoa aendelee kuyasikia hayo maneno mazuri na maneno matamu. Kama ulimuonyesha wewe ni mtu fulani hivi, atataka kuona uhalisia wakati wa ndoa, kwenye mahusiano ya ndoa. Ushauri wangu wewe kijana, usitengeneze mazingira ya kuonekana wewe ni mtu fulani ili uweze kumpata binti. Usitengeneze mazingira au kafeki maisha yako kwa lengo la kumpata binti. Itakugharimu kwenye ndoa. Utajichushia heshima wakati wa ndoa. Utaonekana si mwanaume ambaye una msimamo. Utaonekana wewe ni mwanaume mabaishaji. Utaonekana wewe ni mwanaume feki, na ni uhalisia. Mwanaume ni kutoa dira na mwelekeo wa familia yake. Wanaume unaanzia wakati wa uchumba. Na ndio maana mke au mume sio mvulana, ni mwanaume. Kile utakachomwambia mchumba wako kimaanishe, kizungumze kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako, na unaweka kwamba utakitekeleza kama mwanaume, utakifanya kama mwanaume, na mengine aje yaone akishafika kwenye ndoa. Usiwe na tabia ya kufeki wakati wa uchumba, itakugharimu wakati wa ndoa. Utalia, utaumia na utakosa ujasiri kwa mke wako kwa sababu ulifeki maisha ya kiuchumba. Mwanaume, kuwa halisi. Mwanaume, jiamini. Mwanaume, kuwa bora.